Katika kaunti ya Bungoma wafurahia baada ya serikali kupunguza bei ya mbolea ili kuwafaidi katika msimu wa pili wa upanzi. Hata hivyo, wakulima hao wanataka serikali kuleta vituo vya kusambaza mbolea hiyo karibu nao ili kupunguza gharama ya nauli. Meneja wa bodi ya nafaka tawi la Bungoma asema kuwa atahakikisha wakulima wanapata huduma pasipo na mapendeleo yoyote.
Na unaona mimi niliondoa.
Wito wangu ni kuambia hii mbolea iko bei mzuri, haina maana muende mnunue kwa Agrovet mahali iko pesa mingi, eh? Sasa naomba yule mtu ajiandikishe au anachukua mahindi kutoka kwa cereal board. Unaona, hata mimi wajua, sisi watu wa Busia tuna mahali pamoja tu Malaba, na Malaba mimi natoka Butula, na Butula kwenda Malaba ni mbali, ni tena hiyo mbali hakuna barabara mzuri, lakini nilisikia MP yangu ne MP Oyula nilisikia akipropose vile MP wa Butula, ne Butula ni sub county, anataka afanye bidii au anataka aombe hao watu watuwekee hapo ndio sutiwe tunatembea mbali, eh? Kwa sababu kutoka hapa mpaka Butula unatumia karibu 500, eh? Transport peke yake. Sasa ikiwa hapo Butula, tunaomba watujengee mahali kama cereal board Butula hapo ndio tu tutakuwa tunachukua haraka, eh? Watu wa kutoka Bunyala wanakuja hapo, kwa sababu kutoka Bunyala kwenda Malaba ni mbali, au watu wa Ogalo Butula kwenda Malaba ni mbali. Sasa hapo itakuwa center, watu wa Nambale, watu wa Teso, Wanyala, Marachi na Bukhayo.
We in Bungoma harvest our maize much earlier than Rift Valley and Trans Nzoia. And we are asking that the government should implement the system that has been put by the president as of now. Because within a month or a month and a half, we'll have no produce in our farms. It will have already been taken away by the middlemen. We have come at the cereals here, and I can say we have talked to the manager, and he has his level higher than him, whom we will also try and approach. But for now, the members of the press, you highlight the thing so that whoever it is that can implement the presidential directive, he does it as of this month, not wait until when we have no stocks. In all years you have seen Bungoma silos, those that are open in the town here, are available for people bringing maize by lorries from elsewhere. We are saying it is time these silos serve the Bungoma people.
Hiyo ni